Njooni mwige. Wananchi wanasema wana jambo lao kwa Mkapa hii leo Jumamosi. Wanasema nchi itasimama na kuwaambia wapinzani wao waje waone. Kutakuwa na mambo mengi matamu yanayofaa kuiga kutoka kwao. Si unajua leo ndiyo kilele cha wiki ya mwananchi? Tamasha lake litafanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na miongoni mwa mambo mazuri yatakayofanyika ni utambulisho wa mastaa wa mabingwa hawa wa Tanzania watakaotumia msimu huu wa 2022-23 pamoja na kutesti mitambo kabla ya kuanza kwa msimu rasmi. Hili ni tamasha la nne kufanywa na Yanga tangu ilipozinduliwa mwaka 2019, ambapo Vipers itakuwa timu ya nne tofauti kucheza nayo katika siku ya kilele chake. Kabla ya hapo, Yanga walicheza na Kariobangi Sharks ya Kenya, Aigle Noirs ya Burundi pamoja na Zanaco ya Zambia. Katika mechi hizo tatu zilizopita, Yanga imepata ushindi mara moja kutoka sare katika mchezo mmoja, huku mechi nyingine matokeo yakiwa ni sare. Lakini safari hii mashabiki wa Yanga wanatamba mziki watakaoweka Vipers ni balaa kubwa. Golini kama kawaida atasimama Djigui Diarra, shavu la kulia yupo Juma Shaban na kushoto jembe jipya Joyce Lomalisa. Beki wa kati chagua mwenyewe, unamtaka nani kati ya Dickson Job, Bakari Mwamnyeto au Yannick Bangala? Wote ni visiki. Hapo kati sasa kwenye udambu udambu wa kiungo, kocha Nasreddine Nabi kichwa kinampasuka. Anaye Gael Bigirimana na Khalid Aucho, anaye Salum Abubakar almaarufu kama Shwaboy. Yupo pia Zawadi Mauya na Farid Musa. Kwenye winga sasa ni balaa kubwa, upande mmoja akiwa na Bernard Morrison, basi upande mwingine utamkuta Stephane Aziz Ki, hapo achana na kina Dennis Nkane na Jesus Moloko. Pale mbele sasa Fiston Mayele ataendeleza mitetemo, wakati yupo yule wa kuwajaza Heritier Makambo. Hapo hujawataja ingizo jingine jipya Lazarus Kambole. Unatoka mwiba unaingia msumari. Mitambo ipo kwenye majaribio kabla ya kuanza vita ya Ligi Kuu Bara, Azam Sports Federation Cup na Ligi ya Mabingwa Afrika inayoendeshwa na CAF. Kitendawili kuteguliwa. Swali gumu ambalo wengi wanajiuliza la maana kikosi cha Yanga itakuwaje msimu huu, huenda likapatiwa jibu leo na benchi la ufundi la timu hiyo chini ya kocha Nasreddine Nabi aliyeongeza mkataba mwaka mmoja kuendelea kusimamia kikosi cha Yanga hivi karibuni. Ingawa kutakuwa na mabadiliko ya kikosi pindi msimu utakavyokuwa unaendelea, taswira ya kikosi cha kwanza cha Yanga msimu ujao inafanya nafasi kubwa ya kuonekana kupitia kikosi kitakachopangwa leo. Kati ya nyota 25 watakaotambulishwa mbele ya wanachama, mashabiki na wapenzi wa timu hiyo, 11 watakaoanza hapana shaka wataonyesha kile ambacho Yanga imekipata katika maandalizi yao ya msimu yaliyokuwa yakifanyika kambini huko Aviktoni Kigamboni. Nyota 25 ambao watatambulishwa leo ni makipa Djigui Diarra, Abu Twalibu Msheri na Eriki Johora, wakati mabeki ni Kibwana Shomari, Juma Shaban, David Bryson, Joyce Lomalisa, Abdullah Shaib, Ibrahim Bacca, Dickson Job na Bakari Mwamnyeto. Viungo ni Yannick Bangala, Zawadi Mauya, Farid Musa, Stephane Aziz Ki, Gael Bigirimana na Khalid Aucho. Wakati washambuliaji ni Bernard Morrison, Fiston Mayele, Ducapel Moloko, Heritier Makambo, Yusuf Athuman, Dennis Nkane, Crispin Ngushi na Dickson Ambundo. Utamu kila kona. Mtiririko wa matukio ambayo Yanga imepanga kufanya leo ni pamoja na wasanii na washereheshaji wengi ambao wametangazwa kuwepo, unatoa ishara ya wazi ya kuonyesha uhalisia wa kauli mbiu ya tamasha hilo la Beauty Beauty, wakimaanisha mambo mazuri. Zaidi ya wasanii 10 watatumbuiza katika tamasha hilo wakiongozwa na Madii, TMK Wanaume Family, Marioo, Mzee wa Bwaksi, Msagasumu, Sajei, Chobisi Twins, Chidi Benz, Mr Blue, Stamina na Mimi Mars. Pia kutakuwepo na aliyekuwa kocha wa Al Ahly Pitso Mosimane kutoka Afrika Kusini, ambaye jana aliendesha kliniki ya soka kwa watoto jijini Dar es Salaam, huku pia wakiwepo viongozi wa serikali na taasisi mbalimbali. Vipers sio wanyonge.
Vipers walitua juzi nchini wakiwa na kikosi kilichokamilika kilichojaza nyota wengi waliotoa mchango mkubwa kuiwezesha timu hiyo kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Uganda msimu uliopita. Baadhi ya nyota waliomo katika msafara wa timu hiyo ni Yunsu Sentamu, Bobosi Byaruhanga, Fabien Mutombora, Milton Kalisa, Abdul Lumala na Cesar Lobi Manzoki. Mashabiki washindwe wenyewe. Wingi wa vituo vya mauzo ya tiketi ya kilele cha tamasha hilo leo unatoa urahisi wa mashabiki kutoka kila pembe kupata kwa haraka na kuingia uwanjani bila usumbufu. Tiketi hizo zinauzwa katika maduka na ofisi za TTCL Tanzania nzima, Sunderland Sportswear, Gwambina Lounge, Kivukoni Ferry pamoja na vituo vingine mikoani na hapa Dar es Salaam. Maandalizi yaridhisha. Katibu tawala wa mkoa wa Arusha aliyewahi kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga, Dr. Athumani Kihamia amekoshwa na maandalizi ya tukio la leo. Na nukuu alichokizungumza: "Hakuna kubwa zaidi ya kuwapongeza wanayanga wenzangu kwa maandalizi makubwa na ya aina yake kwa ajili ya tamasha hili. Maandalizi yanaakisi ukubwa na thamani ya klabu ya Yanga kitaifa na kimataifa, alisema Kihamia. Mwanachama mwingine wa timu hiyo Shamila Salehe alisema ana imani kubwa na mashabiki wa Yanga watajitokeza kwa wingi kuhudhuria kilele cha tamasha hilo leo, akikoshwa na maandalizi yaliyofanyika.